Hadi sasa hivi bado sijajua hali ya Niffer ipoje, kwa sababu kuna jambo zito kabisa ambalo limemkuta Niffer na watu wengi wameanza kuongea kuanzia jana. Unajua kuna issue ambayo inaendelea sasa hivi, hii issue ya Kariakoo, na Niffer akasema hapana, itabidi nifanye juu chini kuwasaidia ndugu zangu na wale wote ambao wanapata shida huko Kariakoo.
Tanzania, kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao mmeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu.
Basi Niffer akaanzisha mchango, na mchango huu ameanzisha jana mida ya saa 10 hivi, na ndani ya dakika 3 tu Niffer alikuwa ameshapokea michango zaidi ya shilingi milioni 4,700,000.
Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17.
Hili jambo Niffer alishangazwa sana na namna ambavyo Watanzania wamejitoa kwa upendo zaidi ili tu kuwasaidia watu wote ambao wamepatwa na matatizo huko Kariakoo, na alisema kwamba hizo pesa atatumia kwa ajili ya kuwapa pole na pia kununua maziwa, maji na juice na vitu kama hivyo ili watu wapate nguvu huko Kariakoo.
Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho napokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba.
Sasa baada ya muda mchache tu Niffer, baada ya masaa mawili matatu hivi, Niffer akawa tayari ameingiza zaidi ya milioni 20, na hadi leo asubuhi Niffer anatuambia kwamba ameingiza zaidi ya milioni 30, yani watu wamemtumia zaidi ya milioni 30 kwenye namba zake za Tigo Pesa, M-Pesa na mitandao mbalimbali.
Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa Kariakoo.
Sasa jambo hili moja kwa moja limefikia serikali ya Tanzania, na moja kwa moja leo hii waziri mkuu amesema kwamba Niffer itabidi atafutwe na aweze akaeleza vizuri kwamba kibali cha kuchangisha pesa zote hizi ambazo Niffer amechangisha kuanzia jana hadi leo, kibali hiki amekitoa wapi na kwa makusudi gani haswa.
Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask. Wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani, tunatamani na wao wapate chochote kitu waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina nachoweza kukifanya.
Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanashangazwa sana na wanasema Niffer hapa itakuwaje na yupo katika hali gani na atajiteteaje vipi?
Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunavyoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95.
Bana, mimi na wewe tukutane hapo chini na utaniambia unahisi jambo hili ambalo amefanya Niffer ni jambo sahihi au ilibidi afuate taratibu nzuri kabisa za serikali na aweze kupata michango kwa njia halali ya kupata kibali kutoka serikalini aweze kuendelea na michango na vitu kama hivyo.
Sasa hivi line imeshafika milioni 9,900,000, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa. Wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi kwa wakati mmoja.
Bana, hapo chini andika comment, lakini kuna baadhi ya watu wamefurahia sana hili jambo sababu kuna baadhi ya watu walianza kumpiga vita Niffer kuanzia siku ya jana na vitu kama hivyo.
Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule Kariakoo. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie. Na ambaye hajachangia.
Hivyo leo watu hawa wamefurahishwa sana kuona kwamba Niffer anatafutwa na polisi. Lakini moja kwa moja sisi tusubiri vizuri kabisa kuona kwamba Niffer atajitetea vipi huko na atatokaje huko.
Kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao mmeweza kuchangia hela.
Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.
Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa Kariakoo. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask. Wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani, tunatamani na wao wapate chochote kitu waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina nachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunapoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika milioni 9,900,000, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa. Wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi kwa wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule Kariakoo. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie na ambaye hajachangia. Kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao mmeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu.
Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa Kariakoo. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask. Wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani, tunatamani na wao wapate chochote kitu, waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina nachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunapoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika 9,900,000, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa, wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi kwa wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule Kariakoo. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie na ambaye hajachangia. Kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao mmeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sawa. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu, niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa Kariakoo. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask. Wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani, tunatamani na wao wapate chochote kitu, waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina nachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunapoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika 9,900,000, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa, wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi kwa wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule Kariakoo. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie na ambaye hajachangia. Kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao mmeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sawa. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu, niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa Kariakoo. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask. Wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani, tunatamani na wao wapate chochote kitu, waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina nachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunapoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika 9,900,000, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa, wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi kwa wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule Kariakoo. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie na ambaye hajachangia.